Naibu Rais William Ruto leo alipiga kambi katika eneo magharibi mwa Kenya, kaunti ya Kakamega, alikowarai wakazi kukumbatia siasa zake za Hustler Nation, akisema ni za kuhakikisha Wakenya wote watajumuishwa katika serikali. Naibu Rais aliandamana na kikosi chake cha Tangatanga sasa amesema kuwa hangojei kuidhinishwa katika kinyang'anyiro cha urais na kuwa yuko mbioni kuomba kura kwa wananchi moja kwa moja.
Hawa watu wengine wote wanangojea kupangwa. Mwingine anangojea, anaambiwa, ameongojea, ameambiwa ngojea, kuna mtu atakuendorse. Mimi natafuta endorsement ya mwananchi wa kawaida. Mimi singojee endorsement ya mtu mwingine. Mimi natafuta endorsement ya wananchi.
Ruto amewasuta viongozi wanaonuia kuwania urais, akisema Wakenya watachagua kiongozi wanayemtaka bila kushurutishwa na yeyote.
Si Musalia akuja aseme yake, si Raila akuja aseme yake, si ule mtu ya katikati akuja aseme yake. Alafu nyinyi kila mtu ako na track record ama namna gani? Kwani mtu atapigiwa kura kwa sababu ya sura?
Kikosi cha naibu rais pia kilipiga vita mchakato wa BBI, wakisema hoja hiyo haikuwa miongoni mwa ajenda za serikali ya Jubilee.
BBI haikuwa ajenda ya Jubilee. Ajenda ya Jubilee, manifesto ya Jubilee ilikuwa ya maendeleo, kumuinua mwananchi wa Kenya kutoka kwa ufukara na kuwa katika level nyingine. Sasa Ruto ameshikilia hapo.
Sasa wanasema kuwa hawaungi mkono wala kupinga BBI kwani sio hoja muhimu kwao, na kuwataka Wakenya kufanya maamuzi yao katika kura ya maamuzi mwezi Juni.
Wale ndugu zetu MCAs wale wamepiga kura, wanapiga kura kama wamesimamiwa na wakubwa wengine. Hawapigi kura kwa vyao, wanapiga kura kama wamesimamiwa. Na mimi nimeona hata wale tunakaa nao kwa National Assembly wametoka kwa National Assembly, sasa wanaenda kwa County Assemblies kusupervise kura. Hii kura iko na shida gani hii kura?
Ruto na kikosi chake sasa wamehoji kuwa hawatababaishwa na yeyote katika kutafuta uungwaji mkono na wananchi kwa matayarisho ya kura ya urais mwaka unaokuja. Giverson Maina, K24 TV.